Unapoomba karama, jua na kazi ni sehemu ya karama ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo usifikiri kazi unayofanya ni ya kwako, hiyo ni karama ya Mungu, hicho ni kipawa cha Mungu.
Ndio. Yes.
Ndio maana wewe kuna biashara unafanya unafanikiwa, wengine wanafanya hawafanikiwi.
Ndio.
Hiyo ni karama ya Mungu, hicho ni kipawa cha Mungu. Ni wangapi wana kazi wanajua ni karama ya Mungu? Ndio maana ukijua ni karama ya Mungu, hautazuia fungu la kumi, hautazuia sadaka, hautazuia sehemu ya mapato yako, kwa sababu unajua hiki ninachokifanya ni karama ya Mungu.
Yes.
Na pale unapokwenda kinyume na Mungu, anaiondoa karama yake, anaondoa kipawa chake. Ndio unakuta mtu alikuwa na biashara, alikuwa na kazi, halafu Mungu ameondoa kipawa chake, halafu kazi inapotea, biashara inapotea, uchumi unapotea. Ulipokuwa unafanya biashara, si kwamba wewe unajua biashara sana, ni Mungu ameweka kipawa cha kuangalia fursa, kuona fursa kuliko wengine.